Kwa ajili ya kuangalia kwamba kazi inaendaje. Mshauri uko wapi? Nimesikia kwamba kazi mko asilimia ngapi? 48. Kwa hiyo mko nyuma kwa asilimia ngapi? 2. Mimi nilikuja hapa nilitarajia mniambie mko zaidi, mko mbele zaidi ya plani yenu, sio mko nyuma zaidi ya plani yenu. Na ishu ya kwanza ya kusema COVID, hakuna justification ya COVID katika mradi huu. COVID Tanzania mnaona kila kitu kinafaje? Kinakwenda. Kisingizio kwamba kuna COVID, wakati mimi nafahamu swala la kutoa kifusi hapa kihusiana na COVID, kuna material ambayo sasa hivi nimesema imported huko bandarini yamezuiliwa. Mshauri, wewe si ndio mshauri? Kuna material ambayo hapa leo mnatumia hapa ambayo mmesema material hayo zingine yanatoka China, kulikuwa na COVID, yanatoka kwa hiyo kuna mizigo bandarini ilivyokuwa inakuwa processed imechelewa kuja kwa ajili ya COVID. Kuna kitu ambacho kimeingizwa sasa hivi ambacho kiko imported hapa kimechelewesha hii kazi. Muje na justification ya COVID. Maana hilo nini? Halipo. Jambo la pili, issue ya mvua. Tulikuja kuweka jiwe la msingi na Mheshimiwa Rais lini hapa? Mwezi wa ngapi? Mwezi Juni. Kutoka Juni mpaka sasa kuna mvua kiasi gani ambayo imesababisha kazi isifanye isiendelee? Kwa sababu mkisema mvua, naomba mniambie, mimi sio waziri wenu wa kusema kuja kukagua hapa, kuja kuangalia. Mvua unakumbuka Mheshimiwa Rais, unakumbuka tulivyoanza hospitali ya Uhuru pale, kulikuwa na justification, ilikuwa mvua kwa sababu tulianza mwanzoni mwa mwezi Januari pale na Februari. Wakati ule mvua inanyesha. Nyinyi hii barabara tumekuja kuweka jiwe la msingi siku ya leo mnasema mvua, mvua imetoka wapi? Kwa hiyo hapa issue ya COVID haipo, issue ya mvua haipo. Huu mradi umeanza siku zote, mimi niko hapa naingia ofisini. Mnasemaje issue ya mvua ndio justification kushuka kwa 2%? Sasa eleweni kwamba huu ni mwezi wa ngapi? Huu ni mwezi wa ngapi? Wa 11. Tunatarajia mwezi wa 12 tutakuwa na heavy rain season inaanza. Kwa utaratibu wetu mwezi wa 12 na kuendelea kutakuwa na mvua kubwa. Je, kipindi hicho mvua saa hizi nitarajia kwamba muwe mbali ya percentage kwa lengo kwamba katika work plan yenu mjue hapa mbele kuna mvua itakuja kunyesha. Kwa hiyo ina maana kwamba hata wakati mkidelay kazi itaenda vizuri. Nyinyi saa hizi kipindi cha jua mnasema mvua. Je, mvua ikinyesha itakuwaje? Mainjinia wangu, mvua ikinyesha itakuwaje? Huyu mkandarasi alikuwa hatakiwi saizi awe hapa. Na tatizo kubwa, huyu mkandarasi hana mitambo ya kutosha. Aliongeza vifaa tena lini hapa, mshauri?
No, aliongeza vifaa miezi miwili.
Miezi miwili. Kwa nini aongeze vifaa miezi miwili wakati anajua amepewa kazi ya bilioni 89? Hajui kwamba hii kazi hii inataka vifaa vya kutosha? You contractor, how many projects do you have in our country?
More than this.
More than this.
Yes, yeah.
That's why you decided to demobilize the facility from here to other projects.
No. No.
Kwa hiyo jambo la msingi naomba niwaambie, engineer, usicheke na hawa watu. Sawa? Huu ni mradi maalumu katika mji wa nini? Wa serikali. Ukiniambia kwamba iko nyuma wa 2%, mimi hapa sijalizika bado. Mimi nilitaka kutarajia kwamba nije hapa niambiwe huyu mradi uko mbele zaidi ya matarajio, sio kuwa nyuma zaidi ya matarajio. Hapa hakuna shughuli, hakuna main road iko hapa, barabara kubwa iko hapa, material yanakuja, kila kitu kinakuja hapa. Huyu alitakiwa afanye kazi hii, hii kazi ilitakiwa ishe kabla ya muda. Hii kazi spidi, huyu jamaa vifaa hapa ameleta vichache, inawezekana na miradi mingi. Kwa hiyo inawezekana concentration ameweka katika miradi mingine, hajaleta hapa. Kwa hiyo kiufupi nawaambia mimi hapa sijalizika na hii kazi. Naomba niwaambie ukweli. Sijalizika na hii. Anatakiwa akamilishe lini hii kazi? Tarehe
31 Julai.
31 Julai. Julai. Sasa hii kazi kama 31 Julai, kwa hii speed wanasema hawezi kumaliza 31 Julai. Eleweni kuanzia mwezi Januari mpaka mwezi Mei hapo katikati kutakuwa na mvua hapa. Someni mazingira yetu ya mwaka, kutakuwa na mvua. Kuna kazi zingine zitakwama, atasema CCR haipatikani. Kutakuwa na visingizio vingi hapa. Kwa hiyo niseme kwamba kiufupi speed sijalizika nayo. Na kiufupi kwamba hii speed iongezeke. Naomba niwaambie hii speed ifanyaje? Iongezeke. Sitarajii mimi nakuja kama hapa nakuta idle hapa kote ni mifereji tu inayojengwa hapa. Na mifereji yenyewe ukiangalia hakuko serious watu, ndio inajengwa.
Lakini ungekuta kwamba watu hapa vijana wengi wanaendelea na nini? Na kazi kama nyuki. Kazi ikamilike ndani ya nini? Ndani ya muda. Hii ni sehemu maalum ya mji wa serikali. Tunatarajia huyu bwana afanye kazi usiku na nini? Na mchana, kazi ikamilike ndani ya muda mfupi. Na hapa hatujali brand ya mtu kwamba kwa sababu ana miradi mingi, haijalishi brand. Tunajali nini? Mradi ukamilike. Hawa si ndio Chiko? Sio kwa sababu Chiko na miradi mingi naita Chiko Chiko Chiko. No, tunataka mradi huu nini? Ukamilike. Hatujali brand ya mtu, tunachotaka nini? Mradi ukamilike ndani ya muda. Msilete ubisololo katika kazi ambayo nini? Tunajua fedha ipo na imetengwa na serikali, kazi ikamilike. Na mshauri, hii kazi una nini? Umesema umeweka G15 ngapi? Milimita ngapi?
G15 kwa mita 28.
Hii nani thickness yake ni ngapi?
15.
Milimita 150.
15.
Sentimita 15. Naomba hiyo ramani yenu kwanza niangalie. Mimi hapa nataka tuchimbe hapa, na wasiwasi na nyinyi.
Hii ndo ya pili. Tunaanza surfacing CRR
Wewe nionyeshe bwana, wewe ndio engineer bwana. Wewe ndio mshauri hapa. Mimi nataka mimi nikuuliza makusudi G15 iko wapi hapa?
ni ya pili.
Iko wapi nionyeshe hiyo G15 cm 150, milimita 150 equivalent to cm 15.
Another process hii
Hiyo sijui kama inaonyesha.
Sasa kama ionyeshe wale unalipa kitu mimi akionyeshi. Ndio maana kuuliza hapa. Mshauri, wewe si ndio mshauri hapa?
ndio sasa.
Naomba nikwambie mimi nikija kukagua hii kazi siji kuangalia, kuja kuangalia zinani zenu hizi. Hapa tuna invest pesa bilioni 80 ngapi? 89. Tunataka, hatutaki lami imetengenezwa baada ya muda fulani malori gari zinapita lami inabonyea. Hatutaki hivyo. Na lami inabonyea kutokana na nini? Na ile nani composition ya vitu ulivyoviweka pale. Vikoje?
No, viko sawa mkuu. Ni according na design yake.
Design iko wapi? Nipe sasa. Nyinyi wote mko hapa engineer watu afu mnashindwa kunipa mimi. Mimi hapa siondoki mpaka nipate kila kitu kieleweke hapa.
No, tunapata plan.
Kalete ile detail.
Tunaleta.
Leteni detail, tunatembea tunaangalia huko kazi mbele kwanza.